Pindi kiza kinapoingia, hofu hutanda katika kijiji cha Sirata na Kapkechir, wakubwa kwa wadogo wakihofia kushambuliwa na wezi wa mifugo kutoka kwa jamii jirani. Kulingana na wanakijiji hawa, mashambulizi yamekithiri kwa muda wa juma moja ambapo watu wawili waliuawa, wengine kujeruhiwa na vyumba vyao kutiwa moto.
Tunalala msituni, saa ingine tunalala kwa hii daraja kwa shule na tunapigwa na upepo na saa zingine tunasikia mabunduki zinalia, saa zingine mlimani huko tunakimbia tena msituni tena, na huko msituni kuna wanyama, kuna manyoka na tunanyeshewa na watoto. Sasa sisi tulikuwa tunauliza serikali, sijui kama imetusahau kabila hii ya JMC.
Ni siku tatu baada ya watu hawa kutoroka makwao, ikifahamika kwamba hawajapokea msaada wowote ima kutoka kwa serikali au hata mashirika ya kibinadamu.
Wamama, watoto, haswa wale wakongwe ndio wameathiriwa zaidi. Siku tatu bila watu kukuwa na chakula, siku tatu watoto na wamama kulala cement, siku tatu watu kulala msituni kwa sababu ya hii tension. Ninauliza tu serikali, special special program, wajaribu waletee watu angaa hata chakula.
Wakazi hao sasa wanaomba usaidizi wa chakula na vyombo vya usalama kuwasaidia, kwani hawataki migogoro ya kijamii.
Saa hii sisi tu wana mtu tumepoteza kwa hapa saa hii tukikaa hapa, lakini hata hatujui hata tunaelekea aje, tuko tu umpu ndio hii sasa. Unaona watoto vile iko, hata wewe mwenyewe unajionea tu, wako tu na furaha kwa sababu bado wako hai, lakini wanangojea tu siku yao ya kukufa. Tumeshangaa tuende wapi?
Swali langu kwa serikali, kama mwezi patia sisi security, msaidie basi watu kwa hali ya dharura kama hii, sababu imekuwa security sasa kwetu, hatusemi tuko naye. Tumeamua kweli kwamba kila mtu anangoja siku yake kufa.
Na sasa kilio cha wakazi hawa ni usalama wa kutosha na msaada. Munene Gichangi, Citizen Nipashe.